Nous voyons, nous prêtons attention.
Tukunaona kama tunashikirishisha mzuri munamuna ya kushangaisha, Mungu alimuongoza na shari tongoza vile vile mwangaza yulu ya mwangaza,
Dieu l'a nous conduit de clarté en clarté. De même, de tels hommes de Dieu,
na bantu ba Mungu bamwikimu nabo banekala beko na komea mufahamu na mafundisho ya Biblia
que le Saint-Esprit donne et présente,
ile Roho Mtakatifu kunaleta kufuatana na mwakati abo mule bengu naishi. Na leo milisoma namna kani banduku, pengine ile mambo shikwezi kuisema hapa
cela ne c'est rien
sasa, me kunakaleta ma exemple be kunaleta mamiaka shiku mweji pale kulifanyika réveil munene umu mu Almanya, tulishika shibote mambo ya ile kanisa ya banduku. Donc kanisa mwa banaanza kuita sema Église de Frères ilitokea mwile réveil
église spirituelle.
sa kanisa ya kiroho mwile wakati na banduku mbili balitokaka banenda ku Londres basumburie na John Wesley.
Deux frères sont allés
Abale banduku mbili bali onja ubatizo wa Roho Mtakatifu sa banduku baku mwanzo balienda kumona John Wesley, banasema na ile shiku ilikuwa ni mu juillet
baptême de l'Esprit dit que Jean Wesley a fait l'énorme
17 jo John Wesley alifanya experience ya Roho Mtakatifu na Mungu. Kisha bale banduku mbili balikuwa karibu na hapa, balianza kuikala karibu na hapa, balienda kule kumsaidia ule muntu.
était bien un prédicateur encore fait l'expérience
Ule muntu alikuwa mbili, alikuwa shafanya experience na Mungu mwile namuna, na pale alishikwa,
été saisi, fait l'expérience
alionja Mungu namuna ya uwezo kabisa, na vile tunaiwa.
très puissante,
Kisha yenjo alikuwa mjumbe ule Mungu alitumia namuna ya upekee.
le messager
Mungu yuko muyote.
regardez en arrière,
Kama unatafuta kuangalia kumkongo,
ont été non pas avec
utaona namna kani bintu bilikuya, hapana kubiangalia na kazarau, lakini na mashukuru juu ibi bintu byote ilikuwa ni kazi ya Mungu.
dans la pleine mesure
Pengine haikuye mutele vile shetu na wazia,
que ces personnes avaient la direction, la conduite
lakini bale bantu ni Roho Mtakatifu ilianza kubaongoza namuna ya uwezo kabisa kuliko ile shetu kunayo hapa sasa, na hii fahamu yote tukunayo na hii mafundisho yote tukunayo.
plus fort.
Bale bantu ilikuwa ni roho ikune bongoza.
À Schwenfeld,
Tuko nakumbuka Schwenkfeld ule balitumia mwile wakati ya Luther munamuna ya uwezo kumpita na Luther mwenyewe. Schwenkfeld alianza kubatiza mujina la Yesu Kristu, alianza kuombea bantu juu bapokee ubatizo wa Roho Mtakatifu.
priait pour les témoigner qu'il
Na hii histoire ilishuhudia nasema alikuwa anesha kutangulia sana ba reformateur mufahamu.
grâce
Mungu alimufanya neema namna ya upekee.
il a toujours eu, et nous savons bien,
Tunakalaka tunayose kunekalaka kila mara, na ndugu Branham alisema mzuri, asema mukila amsho kunekalaka paka mankunji mbili, na zamani njo paka vile bilikuyaka na ile nkunji
a tenu l'homme
ile ilitangulisha mtu
devant le chariot et
kumweka mbele ya shario, bananza kumutumia sawa ye njo wa kushifu, aikukuye njo nkunji ya batakatifu ile ilikuyakako. Ilikuwa ni nkunji ilikuwa kumpembeni, kulikuwa nkunji ilikuwa kumpembeni ya ile kanisa officiel. Menazania kulikuwa muntu moya alikuwa ma mouvement pentecôtiste kumila alianza kuweka kumpembeni ya bale, alianza kusema yule kankunji kaloko kale Mungu alianza kusema kise kanisa yake bale balianza kufuata ongozi ya Roho Mtakatifu, bale bo balianza kumtumikia Mungu mwakati yabo, njo paka vile na mwe wakati yetu aina inkunji munene ile kunaisha pa sasa.
dans ce temps et nous
Na tulimushikia ndugu Branham kunasema kulipitaka mamambo mu Première Guerre mondiale, na iko nasema pa bandi ingine yulu ya maumivu ile kunafika mudunia,
une autre bande avec des contractions liées à la Première Guerre mondiale,
maumivu ku maumivu mu Première Guerre mondiale, kisha maumivu inapanda mu Deuxième Guerre mondiale,
la troisième,
kisha anasema kama maumivu ya tatu inafika,
contraction,
Ni kusema hii maumivu tatu
Devra surgir.
pale ni kuzalikwa kipya kutonekana. Tunayua sema ni wakati mwanamke wa mimba maumivu inapita, ni kusema kuzala kuna karibia. Kama una maumivu inakuwa karibu karibu, ni kusema ni kuzala kunafika na mtoto ataonekana. Njo paka vile tu kunaona sema ima maumivu yote kunafika pa dunia, ima mambo yote kunafika pa dunia. Mimi na mimi nasema ku maumivu tatu mu Apocalypse aina njo vile ima maumivu tatu
Ces trois douleurs qui sont indiquées
banesha kutoneshayo
par la toute dernière période dans la
beku nasema ni njuu ya hii wakati ya mwisho tukunaishi, na inawezekana ifike mara moya, itafika ni kisha enlèvement.
des cieux. Mais les
Kintu moya ni kihakika, hii maumivu mwa moya, hii mangaiko mwa moya, hii kunafika sasa pa dunia, ikunafikia na mkanisa. Na kila mara maumivu ya hivi kifike mkanisa, kuku mambo ya sasa yanafikaka, bujima bwa kutokea kwa Mungu bunaonekanaka mkanisa ya Mungu mujima. Kama hakuna maumivu, kama hakuna kunyonga kuma kwa hivi, hakuna maisha mapya. Shiwe ni kwa banani bishiu kama na Pasteur Gishishen, namkumbuka
Kesishen, il était déjà enfant.
wakati alikuwa ingariki mtoto,
Un temps où
na yeye alikuwa na wakati moya mule Mungu alimubariki. Ni enjo alisema
en tant que croyant,
sema mimi elewa sema sawa mwaminifu ilifai ni tubu njuni mkaribie Mungu. Ni maumivu ile nafai kufikie itufikie. Na wakati tu kunaimba yule ya utukufu mule tutengia, bila shaka
la gloire, des douleurs
niko nakumbuka kusema inafai kumbi maumivu itufikie, njuu tuite jina, tumulalamikie Mungu tokea maro yetu, tumuonje Mungu, tufanye onjo na Mungu pale
invoquées, donc à l'endroit
pale twiko
à laquelle nous pourrons nous référer.
pale tunaweza kukumbukia hapo onjo ikwe alikanionekana kunipokea, utaanza kuikumbuka
Produit par la grâce de
na unayua sema kuku mambo moya ilifanyika kwa neema ya Mungu. Bale bantu i maumivu kunyonga kune bafikie banekalaka be kuna luka wakati maumivu kunafika na kunyonga kunafika, kufatana na vile maandiko nasema inaletaka huzuni mara mingi na kulekea kufubala. Sasa kama kuzala kunafika pale, bintu byote binashanje pale, kunakuwa ni furaha njuu ya ule anazarikwa maisha
Il n'y a pas d'échappatoire.
sasa, ya sasa inafika. Njo paka vile kwetu shebote hatuna na kwa kukimbilia. Na mu Apocalypse 12
Le dragon
beko netonesha dragon vile anesha kushimama, mpaka vile banandika sema ekuna shimama ekuna tafuta pepete
est en proie
mbele, banetonesha kanisa ikumu maumivu mbele ya mtoto mwanaume aonekane.
et ces douleurs, ces contractions,
Na hii maumivu ya kiroho, hii kunyonga kwa kiroho, hii kunetufikia ile napashi kufika, hakuna namna kuichola.
elle venir
Sasa itafika wapi? Hapa pa dunia haitafika paka hivi.
on passe mettre au lit et dire
Au talala tu mkitanda unasema wewe una maumivu.
qu'il y a une création spirituelle.
Inafai mbele kukuye mbele maumbile kazi ya Mungu. Mungu anaomba mishiseme hii sawa ni mumichezo au miza shifikili ipo tu mkupita, niko naisema bya kweli. Inatufai mbele tupokee mbeko ya Mungu. Inafai mbele kupatana kwa mapendo na Mungu na wei juu mbeko ya Mungu baiweke mroho yako, na wakati ile nafai ile maumivu ya kiroho, ile kunyonga kwa kiroho kutakufikia na maisha sasa itaonekana.
Une relation d'amour soit établie.
Kuku bintu bya mingi sana biku nafika pa dunia. Munirehemu hii example, Bwana wetu alianza kutumia mambo pa dunia njoo kuonesha ufalme ya mumbingu. Tunayua kwa mapicha kwa chana chana mukiro bantu bamingi beko nashikia boka kuyo asema kama wakati inafika
Ne soit pas en
sasa, naweza kuongopa sema pengine haina njo vile.
nous
Sasa tunapashi itufikie hii mbeko mbele baiweke ndani yetu. Tuliishikia kwa Maria pale Maria malaika alimutembelelea,
de Marie, lorsque l'ange l'a visité, il lui a été dit parmi les femmes,
balimuonesha Mwenye kubarikiwa katikati ya banamuke juu ulipata neema kwa Bwana. Na alisema itafanyikaje? Mishiwe banaume. Na malaika alimesha sema Roho Mtakatifu atakufunika na uwezo wake na uwezo ya wajuu. Ule utazala ataitwa mtoto wa juu. Mu Efesiens 5 Paul alinganisha Kristo na kanisa, alilinganisha mwanaume na mwanamke, na alisema ni siri mkubwa.
Je fais ce lien en termes de Christ.
Anasema niko nalinganisha Kristo na kanisa.
Nous voyons
Kuku mambo ya mingi na ile tunona tangia mwanzo Adam na Eve.
l'intérieur d'Adam et
Eve alikuwa ndani ya Adam, balimutosha mubavu. Kanisa harusi ilikuwa ndani ya Kristo, balitobola kugolgota mbavu yake kwa damu takatifu ile ilimwangika, tulikombolewa na balitufungula, tunakuya roho ya roho yake, bujima ya bujima yake. Tangia mwanzo byote bile Mungu alifanya bilikuwa na maana, ilikuwa ni kionyesho.
Maintenant, dernier temps,
Na hapa sasa mwi wakati ya mwisho umutu kunaishi, Mungu
vivons, Dieu a encore une fois donné de la semence.
alileta mbeko kwa mulimaji.
Vous connaissez la parole.
Munayua ile andikwa mukitabu ya Isai, sema sauti yake haitarudia bule, ekuna tuma mvula na neige ni njuu ya kuleta mbeko kwa mlimaji, juu aoteshe mwakati ile nafai.
La semence de la
Njo mwile namuna mbeko ya neno ile ya kufunula.
Nous l'exprimer ainsi pour une fois.
Tuiseme mwile namuna mara moja tu kwa lote. Minayose ndugu Branham naye nekalake kunaitumia
Avec de tels exemples, mais
paifasha tukala atuletake mai example hivi. Ndugu Branham alisema waziwazi, sema pale kanisa inafika mkipimo mule
et qu'elle a un sein virginal.
ikuna ingariki bikira mule, hapana, amuna kintu aina ene kuchafuliwa, aina ene kuchafuka, na inapokea muntumbo bikira hii neno safi ya Mungu. Na anasema wakati hii neno ya Mungu, wakati baniiweka ndani yake
Spirituel,
mwile muntumbo takatifu,
se ferme.
sema pale nani inaikalaka ikukoli inafunga, hakuna tena kingine kitengia, ni sauti ya Mungu inabakia mule, hakuna tena kingine kitongezeka pale pale. Koli kunafunga, mbeko inabakia mule ndani. Munayua sema mimi nafika kumeonyesha sema ni kisha mbeko ya neno inaingia, sema koli inafunga pale, sasa ni kuchunga maumivu ya kuzala yenyewe. Mina wazi, minapenda kusema vile mitu vile ndugu Branham alisemaka, na anasema wowote wa kiroho na kama kutayari kushikia ataishikia hii mambo yote mkiroho. Anasema wakati yote ungariki huku unafanya bundumba mkiroho
Réceptif à tout,
na huku unapokea biobyote
à toutes ces
nyima matafsiri yoyote, haiwezekane uzale kya sasa kitakatifu kya kisafi. Banasema yule ababikira ba 144,000 anasema beko safi juu abakujichafule na banaume na banamuke.
avec des femmes.
Tunayua sema banamuke, maana ya banamuke ni makanisa shebote tunayua. Tuko nasoma mu Apocalypse 12 asema mwanamke ni kanisa. Mu Apocalypse 17 banasema kanisa hii ya dunia ni mwanamke. Kukuma example ya mingi sana hii kunituonesha ni nini mwi wakati yetu.
Il s'agit de ne plus rien mélanger.
Hakuna kuchanga kintu, tushichange kintu, tuingie safi batakatifu mu presence ya Mungu, tushichange kintu na sauti yake na mkiro.
La nouvelle
Cha kwanza mbele ni kuzalikwa kipya, njo kukunafanika kwa neno na roho kwa uwezo ya damu ya Yesu Kristo, na kisha
La nouvelle naissance, la semence de la parole,
kuzalikwa kipya, mbeko mpya ya neno la Mungu bekuneiweka Mule mkuzalikwa kipya njo inyewe na tulishikia muima mkusanyiko ya mwisho.
naissance.
Mungu ako natafuta kufanya kia sasa, Mungu ako natafuta toshe kia zamani aweke kia sasa. Mungu anatafuta tukuna roho ya maibwe juu aweke roho ya kupokea, roho ile kunaweza kupokelea. Yaribu haiwezi kupokelea kintu. Unaweza kuotesha paribwe mambeko vile unapenda, haita hapana kulikitaota mbeko mule munautaka inafai mbele, unaichipula unaichangula, unaweka mtuta, njoo unaweza kuotesha, na inawezekana.
Sema Mungu aweke aumbe ndani yetu roho ile kunapokea mbeko ya kiroho. Kisha kupokea ile mbeko ya kiroho, tunayua sema Bwana eko nasema pa mambo, anasema mlimaji aliotesha, kisha bandeke balikuya banakuria, kisha kulikuya mambo fulani. Sasa kulikuya ile mbeko ilikuwa tayari, ile ilipata neema ya Mungu,
Car Dieu
ilipokea neema kwa Mungu juu ipape matunda san. Sasa tusope, tushifurahi kuotesha kuotesha bule kuotesha. Sasa inaanza ifo kuyua sema mlimaji wote wakiri anayua fashi ya kotesha na fashi ile ifai kotesha, aina na mafa kulilanda we moya. Unayua kama ungariki mtoto minase tuliweze kuwaza kuku makazi ya mingi ile tuliweze kuifanya mbio mbio, sema njuu uishe bupeshi. Tunayua kasema kama urime mzuri, kama ukuchangule mzuri, akuchipule mzuri, ni kusema utaona we mwenyewe mavuno yako vile takuyaka. Na mumambo ya Mungu haifai kulilanda kufanya bintu sa bya mbio mbio yulu yulu, hapana, bya michezo. Inafai kunatumika pole pole na akili yote. Mungu afanye pole pole kazi yake ndani yetu. Bintu byote bya zamani nafai bitoke, abitupe mbali, mpaka vile andiko inasema muvule mtu wa zamani, muvwale muntu mupya. Na kisha banatonesha muntu mupya anakuriaka vyakuria vya sasa bile biko na bujima bile Mungu mwenyewe kunaleta, na ile chakula ni neno, njo mbeko ile beku na mweka, na ile mbeko wakati banakuwekayo banakuoteshayo. Sasa Mungu ye moya ekuna kesha kushikwe kingine kya kuongeza pa ile mbeko ile Mungu mwenyewe alisha kukuweka kukotesha. Njo pale Mungu mwenyewe ataanza kukesha mpaka vile mudunia inekalaka. Kama unotesha mbeko ule muntu wote anayuaka mambo mzuri, anayua kufanya na makalkuli mzuri. Kama inakawia inakawia sana, kila mbeko inekalaka na vile inakawiyaka. Unayua sema pale uliotesha njo pale utenda kuvuna, njo paka vile na mukiro unaweza na kufanya kukalkule wakati ile pale neema ya Mungu ilitufikia,
Labour a été fait,
bari tuchangula mzuri, baritosha bya zamani byote njuu ile mbeko ya sasa mpya ya neno la Mungu bayoteshi pale sasa yote kole itafunga. Adui anaweza kuya atasema kanya bile byote anapenda, atamshikia juu tunavumbula ni mambo kani kunafanyika kwa neema ya Mungu. Mwi wakati hakuna kitu hata kimoya tunapashi kukichanga. Munayua mwagano la kale bakwe na droit ya kotesha mambeko ya kwa mbili ya kuachana mashamba moye. Deja musheria ya Musa Mungu alisema pa ile mambo, au ilikuwa ni mashamba ya ngano au ni mashamba ya bintu fulani, au kuwezi kuweka mambeko mbili mashamba moye. Ni musheria ya Musa jo vile bilikuye, na hata mnye nkochi na hata nye manguo ilifai ikuye paka na nguo moya bule, hapana na manguo mbili tatu ya kuachana. Mungu ashipendake mchanga. Mungu ni Mungu wa usawa, na kama iko na mashamba ya ngano anapenda mashamba ya ngano. Kama anaangalia munaanza kuchanga magugu mashamba ya ngano, anasema ni adui alifanya vile. Fashi yote ile panakuwa mbeko ingine munaongeza pa mbeko ya Mungu, tunaweza kusema ni adui alifanya ile kazi. Na mafunzi balisema Bwana, twende tukaitukune ile magugu. Bwana alisema mwache, mwache biote biote mpaka na mavuno. Sasa Mungu atufanye neema, tukuye mashamba ya ngano ile ilipokea neema ya Mungu, ile kwenye kubarikiwa na Mungu, ile tunafanya onjo ya sasa ya kweli na Mungu, biote biko bya sasa.
Et cette nouvelle parole de Dieu,
Na hii neno la Mungu safi ya Mungu ni ya zamani. Sasa ni baneifunula inakuwa ya sasa, baneeka pa mazabau,
la recevions avec
tunaipokea, tuipokee na heshima maro yetu, tushichange na ibi au na bile na mawazo ya kimuntu pale, mifano ya bantu kule.
Kuku mtu mwa aliniuliza, alinionyesha mashiko kumkongo, sasa ndugu Frank, miri huzunika sana. Mirienda mu nyumba mwa mule mama ubiri ndugu Branham ba munapelekaka mama, miliona mama ubiri ya ule nduku. Sasa nifanye ji mimi sasa shifa kintu ula shia shikie asema hapa sasa ni Mungu mwenyewe kunaotesha mbeko yake ya sho mchanga. Ni kusema ule mtu ayazalikwa mara ya pili njoo tumaini ya ai ye kuna changa mu yake maisha yake ya imani, ye kuna changa mchanga na bya kweli na bya bongo, anachanga mahubiri ya bya kweli na mahubiri ya bongo, anaona sasa itamsaidia, ila haitamsaidia. Hawezi kuchanga sauti ya Mungu ya bya kweli na bintu ya bongo na mafundisho ya bongo. Hatuwezi kwa kuhukumu pa ile mambo shetu. Na mimi nasema sauti ya Mungu hauwezi kuichanga. Tunaamini nasema Mungu alituma nabii wake na ile sauti alitupayo sema ufunulo ya hai ya Mungu mzima mwi wakati. Kwangu mishina na mambo hata moyo sema Mungu alitumia banduku bakwachana chana na uwezo. Kwangu mimi mishone mambo kuwakisha moto, mishone mambo kuwakisha moto. Kama mimi naelewa ile Mungu anafanya mwi wakati, kwangu mie kuwakisha hivi bintu byote hivi ni mambo kiloko sana. Nifurahie na nifurahie mpaka pai Mungu anesha kuleta mwi wakati. Hivi bingine byote ni madistraction ya bule kupitisha saa aina na kule tenipeleka. Hivi bingine byote ni mchanga na kol haitafunga njuu mbeko ile ringia mumimba muntumbo yanze kukomea, njuu kukomea kwa ile mbeko muntumbo yanze kukomea. Wakati yote kuna changa bintu bingine binaingia amo, bingine binaingia amo, ifo ushikie kule uchange na kule ushikie na kule, pale hakuna kukomea na pale maumivu haitafanikaka. Na utawaza se oh, tukunapokea tuendelea na kupokea, oh, na kuzala maumivu haionekane, tunashikia sana mambo ile tukunatafuta haionekane. Tuko waziwazi pasho bujanja mbele za uso ya Mungu, tujiulize mbele za uso ya Mungu kama bya kweli mtu wa zamani tushakwachana naye na hii mambo yote hii na hii maandiko takatifu kunetonesha waziwazi pa hii mambo kama ina vile tunahitaji onjo sasa na Mungu inatufai batonesha yo hapa wakati kungaliki kwa wakati juu tuweke bintu musawa, ikwe lurimi yetu au ikwe nini. Kila mara Mungu anayua bibaya mudunia, hakuna kintu kibaya vile Jacques kunasema hakuna kintu kibaya sawa lurimi. Njo kwa maana ku Pentecote lurimi njo ile balichoma na Mungu alikabula moto juu bantu baone mambo kani kunafanika. Kama bana kukata lurimi mwile namuna mambo yote tashanje juu hautaanza kusema. Ku Pentecote Biblia inasema malurimi ilionekana, moto ilikuwa inaisha kuikabula. Ilikuwa ni njuu ya nini? Ilikuwa ni njuu ushitumie lurimi yako, lurimi Mungu mwenyewe aitumie. Sasa ni Mungu mwenyewe kunaweka usawa pale anapenda. Sasa tukiangalia kumkongo, Mungu anashindwa kuchofwa na shibote juu atuelewe, atufike mkipimo kushikia wakati inachofwa. Je, kama ndugu Branham aliwezi kusema kunapita 20 ans, asema mishone ni nini tu kuna chunga, aseme ifike ni kuluria kwa Bwana bule njoko tu kuna chunga. Sasa neema kani Mungu alitufanyia miaka yote inapita. Sasa maana ya kwa kanisa yetu ni njuu ya nini? Tukunakuya tu kuabudu bule kanisa, tulikuwa tu tutafsiri au tukue tu expliquer mambo mwa hivi au ni mafumbo? Hapana. Mungu akunetwita ni njuu afanye mambo yote ya sasa, aweke ndani yetu mbeko mupya ya neno, njuu akeshe pa ile neno, njuu kukomea kwa ile mbeko kukomee, na maumivu sasa ya kuzala ipate sasa kuonekana na kya kweli kionekane sasa kwa neema ya Mungu wetu. Njo kinyewe tukunashikia banandika kile muntu kunaotesha njo kile atavuna. Paifwashi atukoteshe bintu bya bongo, tuliotesha neno takatifu ya Mungu. Na hii neno takatifu inapashi sasa kukomea muuwezo na mutukufu, mpaka vile ilifanikaka mwa Maria, ndani yake neno ilifanyika muntu.
Neno ni kweli na ni roho na bujima. Ile neno ilikala katikati yetu na shap sasa tuku ile neno ilifanyika mwili mwi wakati ndani yetu shebote.
Dieu a donné ses Que les promesses.
Ni pale sasa njo hii malako ya mwi wakati mpaka vile mwili wakati ilifanikaka. Sasa hapa sasa ni ndani yetu shebote, kupitia she neno inapashi kutimizwa ndani yetu. Tunapashi kwa waziwazi sincere pamoja na bengine. Tumombe Mungu atukabrieko roho, atupeko roho moya, hapana roho ya mchanga. Juu bale bote bekuna mwamini Mungu na roho moya banamini asema Mungu atabariki. Mungu kuna bariki bale bote banamwamini pasho maro mbili pasho mchanga. Anetwita anasema muturizani, muyua asema mimi ku Mungu, mwe mwikale kimya. Ye ni Mungu, sauti yake anesha kuisema, alisha kujifunula kwa bale bote bari mutafuta, barienda kufuchama ndani yake. Wakati inafika mule tunapashi kukesha hii neno takatifu ya Mungu ingie, bayoteshe mroho ile baisha kutayarisha mumaro yetu, kushikuye kintu hata kimwa kiongezekee epo. Kisha tunafika sasa pa point ya muhuri kadena. Bantu ngapi beko nasema na michezo kama unaangalia makanisa Plein Evangile bote beko nasema oh, naamini kuna Roho Mtakatifu. Leo anaamini hiki, kesho anaamini hiki, na ashamini kile Mungu kunasema. Mungu anaweka kadena kwa nani? Kama unaamini leo mtu anaamini hiki, ule anaamini kile. Banaandika sema weka muhuri ndani ya banafunzi yake, ni masauti yake jo mkule Mungu anaekaka kadena mu ufunulo, tia muhuri.
Révélé par l'Esprit Saint.
Wakati ile neno la Mungu banaifunula kwa Roho Mtakatifu, banakuweka yo mroho yako, ile roho banisha kuitayarisha juu kushikuye mchanga hata moya hata kiloko na mawazo ya kimuntu, ibakie paka vile takatifu safi. Sasa ule Roho Mtakatifu mwamoyo ule alileta ile ufunulo ya neno, ule aliyeka ile neno mroho yako, ule Roho Mtakatifu mwamoyo atakuya sasa kwa kukufunga, anakufunga amuri yake, anakuweka kashe juu hauna na mchanga pale, hakuna mambo tena ingine itafika. Hata mafundisho ya bongo ya je na zambalala, hata inafanya kivukutu ya je, mtu anaweza kusema vile anapenda pale. Roho yako yo balisha kuitiwa muhuri, ufunulo ya mujima ya Mungu mujima inaisha kupata fwashi mwekalu paka vile ilipataka fwashi zamani. Shenjo hekalu ya Mungu, na hii neno la Mungu ya ufunulo beneweka ndani yetu. Haifai kusema yulu ya kanisa mpaka mudunia yote mzima. Hapana. Oh, unekala tu aba bantu bote tu ni kanisa. Inafai kuliona saba memba pablwabo juu kanisa ikuna na mamemba mingi sana. Tunaweza kusema ni mwili moya, lakini viungo ni vya mingi. Sasa ulizo ni hii: kama ile viungo vyote, kama ile bamemba bote beku bya kweli mwile mwili, beku ndani ya neno la Mungu, beku mkaji ya Roho Mtakatifu, hatuwezi tu kuanza pa kusema oh, ni kuwa mkanisa. Inaweza kufika bile shetu kunaita hapa se kanisa, haina njio bya kweli, haina njo bya kweli. Kanisa yenye ya Mungu, nikisema bale beku benye mkanisa, benye kanisa ni bale basha kuzalikwa mara ya pili, bale bekulongozwa Roho Mtakatifu we kune batawala kune baongoza kila shiku. Ni njo njia ile Mungu eku natupitisha shebote. Haifai tu kufurahia tu kusema oh, Bwana kuna bariki mkanisa yetu, Bwana kuna sema kuna tusumburishaka. Byote bile ni mzuri, byote bile ni bien. Kwa ile tu kuna mshukuru sana njia ile mamusemeo ya vile. Juu kama Mungu ashibariki shebote tukupashi kuya hapa. Sasa ile ayene, eh? Aile mambo ayene. Kama unashindwa sema oh, Mungu alinisumburisha. Mungu
Et cela m'a touché.
Na ile linigusa.
Dieu a eu de bonnes intentions à mon égard.
Mungu alinisumburisha na mapendo. Inafai kukwe shiku moya unabunkana na Mungu we moya palwako. Kila muntu hapa anabunkana na Mungu, uyasema Mungu akuna Kukusumburisha, ni mambo ya wewe mwapa lwako, hakuna namna nyingine ya kufanya. Niko nimeonyesha kweli, kama hapana tutaendelea paka vile tunapenda wewe njo teringishamu or mula bengi yake mu banazalikuwa kama tunasema yeye ni kichwa. Tunahitaji shebote kwanza kwa kwanza kufika na kwa mwisho kufanya onjo ya sasa ya bya kweli na Mungu, juu wakati inabakia mfupi sana, na kama tunawazi asema na shebote tunapima tukunachunguza lulimi yetu mbele ya she kusema tunatii Mungu na byote bile tukunabyo, tukunamwisha sema Bwana ujifunule kwangu muwezo yako na utukufu yako, paka sawa ule alifufuka mujima, ule alisema dunia itenyona mwi wakati, lakini mwe mutanyona. Banafunzi bote ba Yesu, kila muntu alilifanisha onjo na Bwana. Hakuna muntu hata mmoja katikati yabo alianza kuangalia bile mwingine alionja. Kila muntu alipatana na Bwana paye moya. Njo paka vile she bote tunapashi na she kupatana na Bwana.
Grand, grand, grand ou petit,
Ukwe mkubwa au mtoto, ukwe nani, kiuna kajikani. Mina wazia ni Frère Branham alisemaka, asema ile ndugu Duplessis anazosema Mungu ashikalake na bankana, Mungu akupaka na batoto. Kila mtu aende kwa yemwa kwa Mungu, amuonje Mungu paka ile onje moya moya, amuonje Mungu mwile namna moya moya. Mishita sabwaka ile magharibi pale balisemaka ile iwazo sema mbeko safi ya Mungu banapashi kuiweka mu matrice safi ndani ya bikira, kisha koli inafunga juu kushikwa tena kingine kya kuingia, ipokee tena bingine, ibakie paka safi takatifu, juu kukuye kya sasa kizalikwe, juu maumivu shiku mwa ipate kuonekana ya kuzala. Kama hapana utaanza pa kongolea kongolea, hakuna kintu kinafika. Mnajua ni nini Mungu natafuta kusema? Mungu atusaidie. Mungu atupe mshikilirio ya kiroho safi. Ni mambo kaniko nafanyika hapa sasa, na pale shebote tutasaidiwa kwanza kwa kwanza kufika na kwa mwisho. Na pale kila mtu ataangalia mambo yake, atatengeneza maisha yake. Tutamheshimia Mungu, tutaheshimiana,
reconnaissance les uns envers les autres.
Tutakuwa reconnaissant pamoja na bengine, tutaanza kushikiana, tutapendana, tutavumiliana mu maombi, tutaanza kuombeana. Hakutakuwa ule ataanza kuzunika njuu ya ile mania yangu. Hakutakuwa ule ataanza kuzunika. Mnajua msemeo yangu mimi nasema ule kwa kunyoloka muroho yake anashikiaka bintu yote mzuri. Njo mambo iko nafanyika hapa sasa. Na mwimbaji mweko naimba anasema nafsi esiku mwene kuambatana na Mungu. Sema sasa shitu kumposition kani hii magharibi na Mungu mu maisha yetu bikujie na Mungu. Eske tulimutolea Mungu tumbo safi yene kutakaswa njoo tupoke ndani yetu sauti yake safi mwi wakati sawa mbeko ya ai. Eske Mungu alitufanya neema sawa Maria anasema mishi yuwe mwanaume, mishi yuwe mwanaume. Kisha Roho Mtakatifu takufunika na kimvuri yake. Biliachana na Eve. Eve ashikwezi kusema mishi yuwe mwanaume. Na Paul aliandikia ba Corinthiens sema paka vile nyoka alitongoza Eve, na mwe mshitongozwe kwa mawazo yenu ndani kwa Kristo. Anasema njoo kwa maana niko natafuta nimipeleke kwa Kristo sawa bikira safi wa shoku mchafula. Njoo hamu iku muroho ya kila mtoto wa Mungu wote ule Mungu alitayarisha kona utukufu ya Mungu. Mungu atusaidie na atubariki na utele ya neema yake, juu tujichunguze na tuseme Bwana, tukweba kuambatana na wewe na mapendo. Weka neno lako ndani yetu, mbeko yako ndani yetu. Kesha wewe mwenye pa sauti yako takatifu na kukuye mambo moya ifanike juu batoto banaume na banamuke ba Mungu bazarikwe paka sawa rose ya asubuhi, ile lumande ya asubuhi, paka vile Bwana alilaka sema niko nafanya bintu byote binakuwa bya sasa, bya zamani byote binapashi kupita, binapashi kupita juu bya sasa bionekane. Mungu mwenyewe kuna kesha, jina lake lisifiwe. Tushimame njoo kuomba. Baba aliye juu, pamoja tunakuwa mbele za uso yako o Mungu, tunakuomba Utufanye kwa neema shebote, we moya jo unaweza kuifanya,
Toi seul, tu aideras. Nous avons compris
utasaidia. Tunakutegemea weye o Mungu.
ce qui allait être.
Hakuna mtu hata moya aliyua bile tutasema imangaribi, hakuna mtu hata moya aliwaza hapo.
Tu l'as donné ainsi au Seigneur.
Unaileta mpaka hivi Bwana, tunaipokelea na mashukuru.
Puisse continuer à nous parler.
Endelea na kutusumburisha o Mungu.
Sois notre
Bwana, kwa bwana harusi wetu, kwa byote byetu, kuya wote wetu,
Que le premier amour revienne.
mapendo ya kumwanzo ilurie, ile mapendo kukupenda wewe o Mungu.
Sainte parole,
Neno lako takatifu ya bei baiweke ndani yetu sawa mbeko safi,
tu y veilles
pale utaikesha sasa pa ile mbeko, we Mungu utayangaikia na utafanya kile ile neno, na utapasula njia, utaleta maisha mapya katikati ya taifa yako. Tunakomba mujina la Yesu.
Dans le chapitre 66,
Mu chapitre 66
du verset 9,
ya verset 9, Esaïe banandika Esaïe 66 29.
Isaïe 66, verset 9, On y est jusqu'à la percée du sein maternel et ensuite, il n'y aurait pas l'accouchement.
Est-ce que mita komesha mimba me nishindwe mwana kuzalisha? Mi ule minazalaka mitashindwa mi ule minafanyaka bantu bazale mitashindwa kuzala?
66, verset 7,
Esaïe 66 verset 7, mbele ya maumivu ikufike anaisha kuzala, mbele ya maumivu ifike anazala mtoto mwanaume. Kisha anaendelesha, eske mitashinda mambo ifike? Ni Mungu mwenyewe njoo kunaifanya, ni yetu au ikwe ya Israeli, ni Mungu moya, ni neno moya, ni mbeko ya neno lake ile beko natotesha ndani yetu. Atubarikishe bote juu tutumikie hii neno, tuanze kuichunga mroho yetu, tuanze kuifikiri, tuache roho ya Mungu itumike sasa, jitimizwe yote ile Mungu alilaka. Bwa Baba aliye juu, tunapikia asante juu ya hii neno lako takatifu. Bwana,
Ta parole nous a déjà
neno lako inaisha kutulamusha mara na mara. Kutaka kwako ni kutufikisha na kukifukuzio. Bwana,
n'acceptons pas à la légère.
atuichike na michezo, kini utuangalie na neema. Bwana wangu, naona nifashikani atuyaenesha, unona nifashikanishe bote atuyafikapo. Bwana, atwende tukunasema mishi shitaji kintu niko na byote. Hapana Bwana, mbali na ile tunainama na tunakiri mbele yako kusema bintu abiyafika pale bilipashi vile bilipashi kwa muyangu maisha shebote, maisha yangu na maisha yetu shebote. Kumwisho hii mwaka utusaidie o Mungu,
Aller de l'avant.
tuendelee mbele, tujichunguze o Bwana,
En toutes choses,
tukuye benyaki mambo yote na tukuye Bwana, utufanye neema shebote, ukwe na ndugu yetu mpendwa pala atenda kesho kuzuriki, umubariki o Mungu, na bariki taifa yako kule, bariki kanisa yako Bwana, mwili yako, bariki bateule yako fashi yote dunia yote. Mungu mwaminifu, njo maombi yetu, unayua maroho yetu, unayua ile tukunawaza. Kwa nasi, kwa na ndugu yetu, kwa naye umbariki, ukuwe neno muyake kinwa, umupe byaye kusema. Bwana, tunayua kama autupe byashe kusema, na tunayua sema tukuba mashikini na hatuna na kintu.
nous sommes pauvres et vides.
Bwana, tunahitaji we useme na shee mara kwa mara. Jina lako Bwana lisifiwe litukuzwe juu ya ile. Haleluya, amen.